Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala almifdal sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khairi sahbin wa al. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika, na kukaribisha sana mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika kipindi chako mahbub, Bustani ya Waja Wema, kwa ajili ya kuweza kuchuma matunda ya aina mbalimbali. Tunda letu la leo tujiandae kulila mimi na wewe mpenzi mtazamaji wangu, ni kuhusiana na tabia ya ukweli, aswidiqu, tabia ya ukweli. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya aya hii niliyoinukuu kwamba enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Tukufu ndugu zangu katika imani, hususan watazamaji wangu wa Sana TV, wachumaji wa matunda katika bustani ya waja wema, ukweli kwanza ni kitu gani? Ukweli, kuna maneno mengi sana kuhusiana na ukweli, lakini wataalamu wa masala ya ibadat, watu wa akhlaq, ashabu as-sufia, wanasema bwana, ukweli ni istiwa'u sirri wal alaniya wadh-dhahiri wal batini. Ukweli ni kulingana sawa hali yako ya siri na hali yako ya dhahiri. Ukiishi hivyo, ukiwa na sifa hiyo, hali yako ya siri na hali yako ya dhahiri ikiwa imelingana sawa, wewe unaitwa ni mkweli. Ulioyasema ndivyo vile vile yalivyo. Ulilolisema kumwambia mtu mmoja ndo hilo hilo ulilolisema kuwaambia watu wengi. Ulivyo wewe wakati wa usiku ndivyo hivyo hivyo ulivyo mchana. Huo ndio ukweli. Watukufu ndugu zangu katika iman, jamii tunayoishi imeangamia, imepoteza mwelekeo, imeharibikiwa sana kwa sababu ya kukosekana ukweli. Mwajiriwa si mkweli kwa mwajiri wake, mwajiri si mkweli kwa mwajiriwa ama kibarua ama mfanyakazi wake. Mume si mkweli kwa mkewe, mke si mkweli kwa mumewe. Watoto si wakweli kwa wazazi, wazazi si wakweli kwa watoto wao. Jamii imeparaganyika, matumaini yameondoka, hali imekuwa ngumu sana. Mpaka leo watoto wanapoambiwa pia na wazazi wao, fanya subira kitu fulani nitakufanyia kesho ama siku ijayo ama nikirudi nakuletea, mtoto anamwambia baba, hapana, hapana, hautakuja ama hautaniletea ama hautanifanyia. Amepoteza matumaini, hali ambayo imepelekea watu kutokuaminiana, watu kutokukubaliana, kila mmoja ana wasiwasi na mwenzake. Ni kitu cha hatari sana, ni kitu cha hatari sana. Nimeona leo mwalimu wetu atuongoze katika tabia ya ukweli. Kwanza, faida ya tabia ya ukweli. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi imepokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, inna as-sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamuongoza mtu katika wema. Ukweli unamuongoza mtu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unamuongoza mtu katika pepo.
Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Sana TV, zingatia maneno haya mazito kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ukijijenga na tabia ya ukweli, wewe utazalisha matendo mema, utajenga imani kwa watu. Kwa kweli wewe mwenyewe binafsi utakuwa kila unalolifanya ni jema. Hii maana yake ni kwamba kama wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunyang'anya tabia ya ukweli, maana yake wewe waweza kutenda hata matendo ya ovyo. Katika lugha ya kisasa ni kwamba kama wewe sio mkweli, unaweza ukawa msanii. Yaani kila unachokifanya ni maigizo. Yaani usanii kwa maana ya maigizo. Kila unachokifanya ni maigizo tu, sio reality, yani sio kitu kweli, sio kitu halisi, sio chenyewe. Yaani unaweza ukawa umeoa lakini kumbe ni maigizo. Sababu wewe mwenyewe huna sifa ya ukweli. Yaani wewe unayemuoa umemwambia kwamba wewe ndiye ninayekupenda, lakini kumbe sio kweli. Una michepuko, yani una vimada, una watu pembeni pembeni. Kwa hiyo hata ile ndoa, pamoja na kwamba shekhe alikuja pale, harusi ilifungwa, watu walikula ubwabwa, dua zilisomwa, lakini ule ni usanii, ni maigizo. Ndio maana baada ya siku tatu watu wanasikia, yule bwana na yule mke wake, mbona wako mbali mbali. Yaani kwa sababu hauwezi ukafika katika kutenda jambo jema kwa sababu wewe mwenyewe sio mkweli. Ndio maana ya inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, unaongoza katika jambo jema. Utakapokuwa wewe ni mkweli, ukamwambia wewe unayempenda kwa bwana, wewe mimi ndiye ninayekupenda, na ukamuoa ukawa unaishi naye, hiyo ndoa itakuwa ni ya kudumu, kwa sababu ulisema kweli, hakuna mwingine alikuwa unampenda ila yeye. Kwa hiyo utakaa. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika jambo jema linamuongoza mtu katika pepo. Yani kwa mfano ndo hiyo ndoa umeshaifunga, mtaishi pale, utakuwa tena wewe huzini, utakuwa tena wewe uko pale unakula chakula cha halali, uko na mke wako, unaenda peponi. Hiyo ni safari ya peponi, haina mashaka wote. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduku, anazoea kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anafika katika level anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mwenye sifa ya kusema ukweli mno. Yani kila wewe ukijenga tabia ya kusema ukweli, Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja, unauchukia uongo, unakaa mbali na uongo, unapanda daraja mpaka inafika mahala hauwezi kabisa kusema uongo. Utakuwa wewe ni mkweli tu, na unaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mwingi wa kusema ukweli. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika urongo unaongoza katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika uovu unaongoza katika moto. Wa inna rajula la yakdhib, na mtu anazoea kusema urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mwingi wa kusema urongo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupambe na sifa ya ukweli na atusafishe kutokana na sifa ya urongo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.